Sasa jamani, serikali ilipanga leo tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka huu 2024 ni siku ya kufungua shule, na sisi tulijiandaa vizuri kwa kushirikiana na nyinyi. Ziko shule mpya zimejengwa, moja ni hii ambayo nyinyi ndio mnaijua vizuri, ni shule yenu mmejenga wenyewe, lakini kuna sekondari iko jirani hapa ambayo na yenyewe ni mpya, tunaitumia toka mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu tena ni shule yenu. Mimi nawapongeza sana nyinyi kwa kuitikia wito na kutekeleza wajibu wenu wa kizalendo, kwanza kwa kuwalea watoto vizuri, maanake mtoto mpaka akifika umri wa kuja shule, maana yake baba mama, lakini sana sana mama amemlea vizuri, si ndio eh? Angekuwa kulelewa vizuri hata nguvu za kuja shule zisingekuwepo, si ndio eh? Kwa hiyo hongereni sana nyinyi wazazi na walezi kwa kulea watoto vizuri na mpaka wakawa na nguvu, leo wameweza kutoka nyumbani kwao na kuletwa hapa. Bila nyinyi sisi hao watoto hapa tusingewaona. Sawa jamani? Kwa hiyo kwa niaba ya serikali mimi nasema asante sana na hongereni sana kwa kazi nzuri ya ulezi. Na kuanzia leo sasa shughuli ya ulezi tunafanya pamoja. Walimu wanafanya kazi yao na nyinyi wazazi mtakuwa na kazi yenu. Uongo kweli jamani? Watoto watashinda hapa, watalelewa vizuri, watafundishwa tabia nzuri. Tunawaomba na nyinyi watoto wakirudi nyumbani muendeleze wimbo ule ule, watoto wafundishwe tabia nzuri. Wakija na mambo matakwa ya shuleni wasikilizeni, msiwakwaze ili wakija asubuhi wakashindwa kusoma vizuri. Wanatakiwa kula vizuri shuleni. Wazazi toeni ushirikiano. Shule hii ni mpya. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta pesa hapa, zilikuja shilingi milioni 348 na nyinyi mmeshiriki kwa kiasi kikubwa sana. Mimi nimekuja mara nyingi sana hapa. Hongereni sana nyinyi wakazi wa maeneo haya, mmefanya kazi kubwa sana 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 mpaka shule hii imefikia hapa ilipo. Shule hii bado tutaendelea kuiboresha. Nimekuja leo nimeona miundombinu sio mizuri, nitawaleta hapa TARURA, watakuja kumwaga mwaga vifusi hapa, pashindiliwe vizuri ili watoto wetu wakija waingie vizuri, wasije wakaja wameshona vizuri, wamependeza kutoka nyumbani, wanakuja kuchafukia shuleni. Hapana, wanatakiwa wakija wasafi na warudi wasafi kama walivyotoka nyumbani. Wazazi, asanteni sana, nimefurahi sana kuwaona na mjisikie kifua mbele. Hii ni shule yenu. Tunataka watoto wawe wazuri kwenye taifa la leo na la kesho pia. Mmefanya vizuri sana kuwaleta watoto wenu shuleni. Huku ndio sehemu sahihi. Msikae na watoto nyumbani. Ehe, usinogewe na mtoto nyumbani kumwambia pika, kalete maji ya kunywa, kafanye nini. Mwache aje asome ili umtengeneze mtoto wako awe taifa zuri la sasa na la baadaye. Tunaendelea kuboresha miundombinu ya shule na kuweka mazingira mazuri watoto waweze kusoma. Madarasa ya chekechea mmeona ni mazuri kabisa, yana vitu vya kuvutia watoto, watoto waje wasome, na tunaendelea kuboresha mazingira haya. Nani na nani wanaongea kidogo? Kina mama hapa ni wasikie.
Tunasikiliza kweli, tunalia, barabara hatuna za wanafunzi kujia shuleni kwa sababu ni kipindi cha mvua. Limoja, maji shuleni hatuna. Tupewe sababu maji haya yamefungwa zaidi kuja kudeki tukakuta maji hakuna. Tupewe sababu maji haya yamefungwa kwa misingi ipi?
Asante. Mwingine?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, jambo la msingi sana kama mwenyekiti wa kamati ya shule mpya hii sasa hivi, napenda kwanza kutoa shukrani za dhati kwa ajili ya shule hii ambayo kujengwa katika kijiji chetu na kuwepo katika kata yetu ya Magugu. Ni jambo la msingi sana. Tunaishukuru serikali chini ya kiongozi Mama Samia pamoja na TAMISEMI kutupa nafasi katika wilaya yetu kwa mradi huu wa BOOST kujengwa shule hapa katika kijiji chetu. Rai langu na ombi langu, kama ulivyoona mheshimiwa, katika mazingira yetu haya na shule sasa imefunguliwa, basi naomba kwa haraka iwezekanavyo mazingira haya yaweze kufanyika vizuri, watoto wetu wanaokuja kipindi hiki cha mvua Basi sasa ni wadogo sana, wasije wengine wakazama katika madimbwi wakapotelea huko.
Tunahangaika na miundombinu zaidi. Bahati njema tumemaliza miundombinu. Kwa hiyo toka Ijumaa nilikuwa nashughulikia swala la maji. Hata sasa hivi nikitoka hapa narudi Babati kwa ajili ya kufanya utaratibu wa kufanya malipo kwa ajili ya kurudisha maji. Nishaongea na watu wa BAWASA kwamba nilipe kiasi gani, alafu kiasi kilichobakia nilipe lini. Kwa hiyo mpaka kesho mimi naamini kwamba maji yatakuwa yamesharudi.
Sasa nyinyi waungwana wa Magugu, Magugu oye! Mvua za mwaka huu ni nyingi, si mnaziona eh? Kwa hiyo mvua hizi, moja ya changamoto waliotuletea ni barabara zimeharibika nyingi tu, na sio za Magugu, barabara zimeharibika Tanzania nzima kwa sababu mvua ni nyingi. Kwa hiyo tutakachokifanya tutawaambia wanaohusika na barabara watakuja. Nitawaambia kesho waje, yale maeneo wanaoweza kurekebisha watarekebisha, maeneo watakayoshauriana na kijiji na kata watashirikiana ili kuweka maeneo salama kwa watoto kupita kuja shuleni na kurudi nyumbani. Lakini tujue kwamba mvua ni nyingi na mvua zinaharibu barabara. Kwa hiyo hakuna aliyezembea hapa. Yani hakuna ambaye amefanya uzembe mpaka barabara imeharibika. Ni hali ya hewa, kila jambo lina mazuri yake na changamoto zake. Mvua ni nzuri, ni baraka, lakini ikizidi changamoto ndio hizi mnazoziona. Ila tutakuja kuzishughulikia. Sawa jamani eh? Kwa hiyo kuanzia kesho watakuja wanaohusika, wataripoti kwa mwenyekiti, wataletwa hapa, watafanya yanayowezekana, lakini nawahakikishia watoto wenu wako salama, watakuja salama na watarudi salama nyumbani. Hongereni sana kwa kuja kujitolea kufanya usafi huo, ndio uzalendo, mmefanya vizuri. Sawa jamani? Kazi yetu sisi tulihakikisha maji yamekuja hapa wakati wa ujenzi. Sasa maji yameletwa, inakuwa ni ile hadithi ya umepeleka tochi kwa mjomba wako, umemnunulia mtu tochi mpya, anashindwa kununua betri. Alafu anakuambia bwana, tochi haiwaki, sijanunua betri. Si mnanielewa nyinyi waungwana eh? Ila maji yatatoka leo hapa. Sawa eh? Leo maji yatatoka hapa. Maji yatatoka. Na sema nilikuwa nakuja mimi nilikuwa sijui. Ningekuwa najua kama hapa maji hayatoki ningekuja na wenye maji. Lakini mpaka nikifika mjini lazima wenye maji waje wafungue hapa. Na huyu bwana na watu wake na uzembe wao watajua wenyewe watakachofanya. Lakini hamwezi kukaa hapa, watoto wamekaa hapa, maji hamna. Maji yatatoka sasa hivi. Sawa eh? Huyo ndio Samia Suluhu Hassan.